I mean, yeah. This is not pro studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Ni aje wasee, ni Alberto Maisha States. Naenda job hapa hivi mazee, kumeingia fall kidogo, so video ya leo itakuwa na drive kama tuna transition from darkness to light. So by the time I get to the job site itakuwa ishakuwa giza imeisha kidogo. So without further ado, acha tuende basi. Inakaa weird lakini lazima hii light juu na drive. So unaelewa bana. Siwezi drive kama light iko on, itakuwa weird kiasi. Oh man. So naenda hivyo job. Kuna giza kidogo lakini tumeingia fall, unajua fall yoga hivyo. Kuna fall unapata kama kuna darkness nini, light inapotea haraka. So lazima hii light alafu tuendelee hivyo basi. Sijui kama mnaniona. Maybe hiyo red light. Sawa, tuende basi. And a job place moja west side of the city. Nimekuwa huku for a while the last few days nikiwork tu place peke yangu. Wasa wengi wako place zingine. Mimi tu niko hapa hivyo sikia. So fall inakaa hivi bana, ukitransition. Tunaanza na light mingi, yani kama summer inakuwaga poa. Alafu fall ikifika tunakuwa ni kama kunakuwa na giza asubuhi. Sasa ni 7, 7:14. Angalia time uone. Na bado kuna giza. So na place moja iko kama 20 minutes hivi, si mbali sana. Wacha nimake hii video na nikumbuke 7. By next week hivi, I think ni next week ama the week after, tuna fall back 1 hour. Ile waitanga daytime saving. Ile ndio by 7 bado kuko na jua inawaka by 7. Lakini leo because bado tuko summertime, ile daytime saving, tuko 1 hour mbele. So kama una watch from Kenya, sasa tuko kama 8 hours behind Kenya. After 2 weeks hivi tutakuwa 9 hours behind. Au adjust time ndio kucompensate na hiyo daylight. Unaona? So hii 7 itakuwa 6:15. We'll fall back. So naenda job. Sijui nakaaje by the way, nataka kuona kama mnaniona. Kama mnioni bahati mbaya, mtaniona nikishafika. So fall yoga hivyo, tukianza job hivi fall inakuwaga ish ish hivi, giza giza asubuhi, alafu the last 2 days kumekuwa kuna rain. Lakini leo inakaa kutakuwa bright haraka sana. Hopefully. Msa mwasha mabright ni aje ama ni angle ya lights. Choma macho ni aje. So hope leo sija forget kufinya record bana. Video ya mwisho nilisahau ku press record. Rookie bana, nimekuwa kidu hii 3 years. But I think ni kwa job. Sijazoea kurecord sana.
Well, we gotta got two stop signs for sure.
Yaani anabonga bana. Mapema hivyo ameanza kubonga. Niko na red light hapa. Sijui ni ama tuweke blue. Red ni poa. Hii red ni poa. Ah, nimemiss light bana, nimemiss. Nasikia hawa si kutoka hapo mbali hivyo na niko sijui kwa job site bado. Acha ni adjust hivi vitu saa hii. Niweke
Oh, yesterday.
drink zangu karibu dishi, alafu hii tumbler hapa chini, maji ndio iweka wapi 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 wapi, I don't know, hapa ndani.
Oh, okay.
So hopefully itakuwa poa hivyo. Tuko according to camera nasema 4 minutes in. We still have like maybe 15 minutes to go bila traffic. So ndio hivyo mazee, fall inakuwaga hivi. Ukitoka job kama tuseme kwa house 6, by winter itakuwa tutoka hapa hivi by kitu kaa nini? Tunasema kama 7:50, 7:30 bado kuna giza, alafu by 3:30 ndio giza inaingia ma 4 hivi.
Very depressing. Tunakuwa na only a very few hours of daylight. Alafu most of the 24 hours ni giza. So giza inaisha 7:30, alafu by 4:30. Hiyo ni how many hours? 7:30 ka 8 hours daylight, the rest ni giza tu. Naona itakuwa hivyo. Hiyo ndio winter phenomena. So lose time mpaka Christmas. Christmas 25th December ndio saa tunaanza kuimprove time tena. So tunaenda downhill saa hii, losing time. Alafu ndio shakam hivi after Chrissy tunaanza kugain time tena. January, February, March. Hopefully mimi naweza kuwa niko Kenya. Samabani. Ah, sijui kama natoboa. Hawa watu wadogo hawa kia nani? Nilienda estimate kuona watoi. Mimi kile imenifunga mazee ni watoi. By the time fikiria kutravel niko na mtoi already. Sasa nimekwama hapa hivi. Anyway, sasa ndio mwendo tunaishi hapa hivi polepole. Unajua plus naenda job. Hiyo line nyingine hiyo. Kuna dividing wall hapa hivi. Hope hii day ianze vizuri, sikuwe na shida mingi. Naenda away from the city, naenda west side, west side, US Highway 12 west. Place inaitwa Montrose. So hapa hivi mahali mufa truck inaitwa Long Lake, alafu kuna Orono, alafu kuna Maple Plain, alafu kuna Independence, alafu kuna Delano, alafu kuna Montrose. I think so. Nimename zote, kitu kaa hiyo. So mwanzo ukianza kama maisha, before uanze maisha sasa uko teenager, you're living under somebody's roof, somebody's paying your bills. Maisha inakuanga very good. Oh, I remember the back in the days, life was so good. Oh my goodness. I miss the good life. Life was so simple. Tule nafaa kuanza saa ngapi by the way? Hata nimesahau. Fa nianze 7:45. Ooh. Ooh, ooh, ooh. Tangoja tu anyway. Hizo ndio job za nini? Uzuri ya job za baridi si long hours sana. Maximum ni 8, 9 hivi at most. Minimum ni 6, 7, 8, so ina slow down kidogo. Lakini ndio mwili nda kurest bana. Ndio nikimbia kaa wazimu kila siku. So ukimaliza high school, uende university, for the first time una realize financing ni nini, finances. Ama kama uko States kuna watu wanza job kama wako 15 ama 16 year old. Unaanza job. Like my daughter anafaa kuanza job saa hii, nimwambia nambuyia gari next year. Ana turn 16. Sweet 16. Nimbuyie gari, sijui nambuyia gari gani. Maybe na make sure iko all wheel drive, hata sijui tutafikiria tu, unaona. Of course ndai overthink. Kila nambuyia gari, alafu nimwachie yeye mwenyewe finance. Na ile tu the only problem ile akikwama ndo namsaidia. Lazima nimfundishe maisha bana. Siwezi mpatia gari ya bure, ataidharau. Nimelearn hiyo story na mama wangu, wife. Wife akidrive gari yangu sijui kuna konga aje, anapata accident. Akidrive yake very careful. So nadu hivyo. So maze ukishamaliza high school, uingie university, for the first time na realize, oh my goodness, I'm on financial crisis. I don't have enough money. Oh, 35 miles an hour speed limit. Let me slow down. I don't have enough money. I'm on financial crisis. Kwa nini? Uko na vitu nataka kubuy, hauna do. You need money for food. That's what my daughter says. "Daddy, I need money for food." I mean, I thought you live with your mom. Anyway, sijui akiwachia nasikia vibaya, lakini sijui kama ajui Kiswahili sana, ajui Kiswahili sana, so hiyo ndio I can get away with this. Ajui Kiswahili sana. So I need money for food. I'll be okay, I'll give you money for food. No. Pocket money. But that's my daughter anyway, mkubwa. Ule mdogo ni daddy, daddy, daddy. Tucheza tu. Playmate. Which is still good too. Mi sijali. So na realize uko financial crisis. Hiyo ndio the beginning of life. Ukiwa beginning of life utakuwa na financial crisis mode. Every time you need money, you don't have enough money. So una survive, una learn to survive. Is it worth it? Eh, kawaida, you're learning. Alafu sasa ndio suppose uanze job hivi, maisha yaanza kushika kidogo, unaanza kuwa na financial insecurity. Unaona? You have money but you're a little bit insecure, financial insecurity. Alafu sasa ndio finally you get job ile at least na kulipa lipa do kidogo kidogo hivi, unaweza kuwa financially secure. Umeona sasa hivyo ina flowing hivyo, financially secure.
So hapo ni ile uko na do, you can buy some things, umeanza ku afford, maybe umechukua keja, umejilipia. Lakini watu wengi huwa they get stuck on financial security. Umeona? Hiyo ni kama ile 9 to 5 job. Nilisemaje for the last vlog ilikuwa hivi. It's either you can start your own business, you could self-employed. If you can't be self-employed, what do you do? Hii ni round up hapa hivi. What do you do? Self-employed. Kuwa specialist, yani specialize na kitu fulani that will pay you as a consultant. No. Ile yani people will be flying you to come work for them. Kwaga hivyo. Hiyo ndio poa hivyo. Financial security, secure. Ukikuwa specialized ama uanze a small business, wewe mwenyewe ukuwe self-employed, what's gonna happen? Utakuwa na financial independence. So ushapewa independence, unaona? Umekuwa, "Oh, I'm getting my independence." Sasa hiyo ni financial independence. That should be your goal, to be financially independent. Unaona? Whatever happens, that should be your goal. Goal yako ni kuwa na financial independence. Kwa nini? Sasa uta realize you have enough money yet to do things. Unaona? Besides paying bills, you have extra money, you're doing things. So hapo hivyo inakuwa very important. Alafu usikwamie hapo pia. The goal ni kufika kwa financial freedom. Independence is one thing, but freedom ndio everything. Kenya tuitangaje? June 1st ni Madaraka Day. Oh, no, Madaraka Day. Tulipata madaraka. Alafu uhuru, nini? Jamhuri Day. Hiyo ndio kama freedom sasa. Jamhuri ndio freedom, madaraka ni independence. Sawa? I mean, it was vice versa, but ile Kenya became self-governing, I think ni Madaraka Day. Tulipata madaraka. Unapata madaraka katika eneo ya chapa itongaje finances ya kifedha. Unapata madaraka kwa eneo ya kifedha. Ati lazima ni think ndio Swahili ingie kwa kichwa. Aki ya nani? By the way, unajua I've been colonized by America. Colonized. They colonized my brain. Lazima ni think ndio Swahili login. Yeah, it's buffing. Anyway, ndio hiyo sasa. Madaraka Day kifedha, Madaraka Day kifedha, ile unakuwa na financially independence. Hapo sasa you have more money. Kamu, okay, sometimes I might take my life for granted. The first time I experienced financial independence ilikuwa 2015, for the first time in my life. Actually 2012 nilikuwa financially independent, ni vile sikuwa juu nilikuwa nishaanza business already, but ni vile sikuwa na, nilikuwa na madeni, I had to pay off some debt. Alafu 2015, for the first time 2015, paid off all my debt for the first time. Umeona hivyo, 2015. So that's when I became financially independent. Nika realize, wait, I have too much money than I need. Nikarudi back to my ile checklist. What kind of car do I want? I want a nice car, all-wheel drive, V6, luxury Audi A6. Nikanunua. I mean, I had the extra money, which is stupid, but sometimes musamanga ile royal flush. Lazima kuna vitu lazima you the flush out of your system. Umeona? Tumeanza kuwa daylight pole pole as we are approaching the job site. We are approaching daylight slowly by slowly. So ndio hiyo, you become financially independent. So ndio unaona nikala kudo hivyo vitu. Nasiki, I've always thought of telling stories, by the way, nikirecord my experience, kushare. But previously, I used to share my life nikichukua still pictures, photography. Umeona? So ku transition, what my second camera ninunua, maybe my third camera in America. First camera ilikuwa ile point and shoot, ile Canon something ndogo hivi. Alafu nikanunua Canon, ilikuwa Canon, Canon ama semaje, Canon, Canon, Canon. Very good cameras, by the way, mupenda Canon. Yani one of my initial cameras mupenda ni ile, napenda Canon na napenda GoPro. Aya, DJI na Sony zinafanana color science. That's why nili switch to DJI. Lakini GoPro na Canon zinafanana, zina hiyo color science. Yani their videos look the same. Whatever that color science is, looks the same. So nikaanza na Canon. Canon ilikuwa T2i EOS. Ilikuwa APS-C sensor, ile micro sensor ile Super 35, kitu kaa hiyo. Kama unajua what that means. Nikabuy hiyo. That's what I used to take pictures of my daughter as she was growing up every day.
Alafu nikapata a period of time sikumuona for a while. So then I had a son. Imekuwa hivyo, I'm just documenting my life. That's always been my idea. Kudocument life yangu. Umeona? So that's what it is. Alafu baadaye ndio nikanunua niitwaje? Canon EOS APS-C. I think ilikuwa sijui ni something 7. Sijui ni ST7 ama hata sikumbuki inaitwaje. Something ilikuwa something 7 T9, hata sikumbuki inaitwaje. Hiyo pia niliuza, hiyo niliuza nayo. Ile my T2i iko na my mother in law nilimpatia. Juu pia yupo napiga picha. Ako na kamera ingine older than that, nikamwambia I'll help you out. Hata nafaa nimbuy ingine by the way. Ndio sijaonana na yeye bado. I'm gonna buy her another camera. Nilisema ile kamera nimpatia screen ilivunjika. Unaona? So nambuyia kamera ingine soon. Sijaonana na yeye tena. She likes taking pictures, so I like that. Unaona? Kama anapenda kuchukua picha, namchukulia kamera ingine. Nafaa nimpatie kamera soon by the way. Sijui by when, namuona lini. Maybe Thanksgiving. Thanksgiving ina come in a couple of weeks, months. Next month, November. Sasa tuko October bado. So that's what happened by the way. I'm distracted. Na drive. Sijaanza job by the way. I'm on my way to the job. So that's still good. So inakuwaga hivyo bana. So nilikuwa financially independent. So nikabuy GoPro, nikataka kudocument my life. I was a little bit shy and scared. Kusema wait a minute. Kuwatch my YouTuber wengine wana do video. Kusema how do I do this? Nimelearn kwa wase wengi sana by the way. So suppose ukienda place nikuwe a little bit scared kwa sababu unajua hey, hapa ni America bana. Minnesota ni kama I think 1981 ilikuwa 98% white. Siku hizi ni kama 92%. Still wako majority watu weupe. So sometimes I feel out of place with my beautiful melanin skin. Na feel uneasy. Nimeshika camera na record wasee, nachukua picha. Alafu na move nini, move ma earphones ama ni headphones over the ear, zile headphones zangu. Na kama ile marathon ile nilichukua picha juzi juzi. Nyie hamjui by the way, you don't really know that. Nasema huyu msana breathe aje hivyo heavy. Eh? Ilikuwa baridi by the way, ile pola kwa nakimbia, ilikuwa baridi and I had my earphones because I was very scared. I've never been in such an environment before. So nilisema unajua what do I do now? Wacha ni try kukua ni blend in, ni ile confidence iishe. After a while I felt confident. Nikahang camera kwa chest, nika record tu, I don't care anymore. So that's what happened because somebody can get to you. Kama kuna nikafanyia gig fulani hivi ya mufanya free, some free work sometimes. Free work inipatia exposure. Sijui if you don't know what that means. Suppose somebody, hey, hebu kama tupige ma portrait pictures za nini nini. Muenda kwa nini? Because I don't want to get paid sometimes. I just want to get like the exposure. Ile someday somebody will pay me. Unaona? Labda mtu aniambie, take my wedding. Wedding bado sitaki kuchukua photography ya wedding, sijui kwa nini. I mean, I could, kuna kila kitu I have to, but watu are very demanding. So kama ni wedding lazima tukuwe na meeting na wewe kwanza. Uniambie what do you need? What are your requirements? What do you want me to do? Nijue expectations. Kwa sababu sometimes sema, oh, acha nichukue job. Alafu napata msee sema, oh, you're so underwhelming, alafu anakuharibia sifa. Unaona? Naambie, tell me what you want. What do you want? Mtu akuwa na meeting na mtu. What do you want? I want pictures of this, uh-huh, and this, uh-huh, uh-huh, uh-huh. Okay, good. I'll do that then. Do you need video? No, I don't need video. Okay, good. I'll throw video for free because I'm gonna do video anyway. Oh, really? Yeah. Alafu nampatia video. So your video sitakuwa na under pressure juu ni free. I'll just record whatever I feel like, which is very easy to do anyway, video. But photography is the main thing. Sababu uzuri ya church ni place hakuna chaos, kila mtu amekaa chini. I can stick my cameras over there, ni hit record, iendelee kurecord. Anyway, I'm getting distracted. Story ni ile kuwa financially independent. Once you're independent, you can do stuff like that. Now you can start financing your expensive hobbies. Unasema vizuri? Hobby. Expensive hobbies. Kama uko na financially independent. Kwa nini? Because everybody has a dream. There's things you want in your life. You really gotta have these things. I gotta have that. I gotta have that. So mimi nimeanza na camera, nikabuy ma GoPro kadhaa, nikabuy bike, road bike, mountain bike, bike mbili. Wife akasema, oh, we need to ride bike too, the kids. Ah man, nikauza hizo bike, nikabuy ingine hybrid. Tangu nibuy hiyo hybrid hata sijai ride bike. Bado ni mpya imekaa tu yani. And I bought the bike that I wanted. Ilikuwa inaitwa Trek Dual Sport 2, I think, ama 4, sijui. Aluminum, ni aluminum, very lightweight. Naweza beba hivi kwa mgongo kama niende naye kama mchezo. So mtu akubuy motorbike pia, motorbike. Oh, lately imekuwa ikinishika sana kama ile cruiser bike. Juu zile sports bike, I'm too old for that now. I'm not really into rushing to things. Nataka ninunue bike. So I tour the American bike. I'm a mobile home. These things that are on my checklist. I might do them, I might not do them.
But if I get to do them, that will be a good thing. If I don't do them, whatever. We can do with that. Unaweza kuwa na daylight sahi. Tumekuwa na daylight sahi mdogo mdogo. So that's what I'm saying. I like doing that. Like ile, there's things you have to flush through your system. Nikabuy bike, nikabuy gari nataka, nikabuy furniture nataka, watu hiyo karibu hiyo furniture nikabuy ingine, nikabuy bed nataka, mattress nataka, yani everything, everything. Nika rent house nataka, nikabring maparo hapa. So it fulfilled my life. I felt fulfilled. That's what you want to do, by the way. Motivation yako ni ile, you know the things you always dream about and they're only dreams and in your mind. Sometimes it's good to live out your dreams. Naona? See, isikuwe dream only, sasa ikuwe you're living it real. So from maybe 2015 hivi, I get what I want. Specifically, I get what I want. So it might not be what you want. I mean, kuna watu wanataka vitu kubwa kuliko mimi. But ile on my level, I just get what I want. Because I can. Hiyo ndio fulfillment. That's my rich life. Lazima nikuwe multi-millionaire? Si lazima. I could be okay. If I maintain hii lifestyle, maybe ni upgrade kidogo, nikuwe na pesa ya kutravel, I'll be okay. Hivyo tu. Kwa sababu sahii my next step ni kuwa na financial freedom. Freedom inamaanisha you're a real business owner ama investor. You don't have to work in your job, but you're still making money. So I got to make calculated investments that pay me while I sleep. Umeona hivyo sasa? Iza kwa labda nikam Kenya ni build my flats. Nisikia bro alisema 3 bedroom hivi ni kama 40,000 per month ama 50,000. So musema hii ni Kenya shillings 50,000. So unasema okay, how much is goal yangu ni kama 6,000 kwanza, 6,000 a month. So kama 3 bedroom ni 50,000 for example, nice neighborhood. Alafu kuwe na mbili, hiyo ni 100,000. So 6,000 divide by 130, naweza anza hivyo. Na I'm walking it back. Naona? I'm walking back the whole thing. 6,000 walk it back. Sawa. Wacha nichukue phone haraka haraka kama niko hapa by the way. Sijui nianze clock, hata ningojee tu. Walisema 7:45 na 7:45. So useme hivi $6,000 divide by 130 Kenya nini? Hiyo ni $6,000 divide by 130. Hata sijui inamaanisha nini. I don't know what this is. Ama tuseme 50,000 Kenya shillings. Nataka kutengeneza kama 16 units times 16. Ni nini hiyo? 800,000 Kenya shillings divide by 130. Unaona? Hiyo ni 6,153. So I'm right. So nikikuwa na 8, 16 units, 3 bedroom, itakuwa 4 4. Hiyo ni 2 blocks hivi ama zina back and forth, 3 bedrooms. Nda make 50,000, nda make 6,000 per month. So that should be my goal. So what investment do I need to, kwa sababu 6,000, by the way, hiyo 800,000, that's what I use in my house on a monthly basis. Hiyo ni my expense on my monthly basis. Imagine. Unaona? Mutumia almost 1 million Kenya shillings per month kulipa bills. Cost of living kwa hizi countries kwa Western world ni a little bit expensive. They do that kwa sababu ile they pay you like ni high because they have to get raw materials from Africa for cheap. So okay, bring up even they have to make the money back. So cost of living itakuwa higher than ordinary. Unaelewa? So that's what happens. That's what tunadeal na hii story. Sijui nianze clock. Sasa ningoje tu mpaka nifike huko, hakuna haja. Walisema 7:45, 7:45. So the cost of living inakuwaga hivyo. It's a little bit higher than usual. So, well, it is what it is. We spend almost 800,000 a month, maybe $1 million, 1 million, so okay, honestly speaking, 1 million Kenya shillings a month, my expenses, which is ridiculous. Kusikia msee kwambia ridiculously. No, hiyo ni ridiculous amount. But hiyo ndio life naishi saa hii. In Kenya ingekuwa cheaper kidogo, I'll believe ingekuwa very cheap in Kenya. If the cost of living hapa ni very high. Sababu ukiangalia kama rent yangu peke yangu, rent, I mean mortgage ni kaa almost 3,000. 3,000 kama 6,000 ni 800,000. So mortgage yangu ni 400,000. Unaona? Per month. Expensive sana. Exchange rate ya dollar na Kenya shillings, which is appropriate. Najua tu kama vile dollar iko high, whatever metrics they use, it's supposed to be cheaper. They cost us more to live here. But that's okay still. Unaona? Kuna train hapa juu, train ndio hiyo.
Hii ni railway. So that's what I'm saying. Ile tu unaangalia unasema, "Oh, ni aje life yangu imeenda hivi na hivi." Alafu you decide what you want to do. Umeona? Sijakimbia sana leo ama juu do video. Eh, nimekuwa mtoto mzuri. So that's what you want to do. Recap. Before on the job, financial crisis. Ukianza job ya kwanza ile entry level, financial insecure. Ushika job ya pili, financial security, financial secure. Usikuwe comfortable na financial secure, you're midway. Kuna five steps: crisis, insecure, secure. Don't let the secure fool you. Sababu remember, you'll retire one day. You want to make more money than you need at secure level, you invest for your retirement. Sababu kama uko secure, unaona, hand to mouth, how are you going to put money for investment kama unaishi hand to mouth? You're not going to do that. So the best thing to do ni nini? Make sure uko financially independent at some point. Strive for the higher. Hata ukianguka hapa chini, au semangaje, kuna very stupid saying, sijui nani alisema ati aim for the sun and if you miss the sun you can catch the moon. Very stupid ideology, but it makes sense from our level. So assume, oh, the sun is out there and the moon is out there, whatever, whatever. Sasa ni kama mezaniona sahi, naweza zima hii red light. Sawa. Finally, unaona. No red light special today. So hapa ndio job site, by the way. Watertown, Litchfield. I'm supposed to be somewhere around this place over here. So I don't know what they want me to do exactly. Unasoko na sand ama. I don't know what we're doing, honestly speaking. I have no idea. Leo nigeuke kwanza. Ama niende kwa pit. Naweza enda kwa pit nione kama wasio kwa pit. It could be. Acha niende kwa pit. Everybody could be at the pit na mimi sijui. Kama kuna msee kwa pit ndarudi. Sijasikia msee yoyote hapa. So tuendelee. Tuende kwa pit. Nikiona msee kwa pit poa. Kwa sababu msee kwa pit, whatever. Pit iko mbali sana, kama 5 minutes away. Oh, train. Oh my goodness, I forgot. I forgot about the train. Alafu kuna shule hapa hivi Monticello, Montrose Elementary. Elementary. Tuvuke pole pole. Oh, black kid. Nice, nice. We're well represented. Kaga hivyo wazee. Kina msem black kwa town ndogo, you feel like, no, you feel like you belong. So I don't know what this truck is. Is a geuka. Kama ni train, I'm just trying to get to the other street. Naweza take advantage of this, niseme, naweza fanya hivi, nifanye hivi, nikuje hapa, bonga na umse, simjui. Nako loaded, labda tunaenda kuanzia huko. I'm glad nimemuona. Zime lights. Na vile nipiga shoti. So hii ni neighborhood. The neighborhood in Montrose. Neighborhood. Even though pronounce neighbor. Geuka alafu tunachukua sandy beaches. So na hii neighborhood. Hizi hawa zikai mpya sana, zinakaa mzee mzee kidogo. So hii tao ni a little bit old. What are they doing? Are they going to school? Msa kuna Confederate flag kwa gari yake. Naona racist. Takaje Confederate flag na mlilose kwa Republic. You wanted to secede from the Union because you wanted to keep slaves and maintain your wealth by exploiting people for their free labor to get to enrich yourself. Anyway, that's what they think. They don't really, they know, I don't even know. I want your perspective here to see how do we think about that? Like what do you think the oppressed feels when they see that? You think they're happy to see that? Probably not. Probably not. Job site ndio hii by the way, kwa hii barabara. So bado video inaendelea video. Imekuwa mrefu ni aje, I didn't even intend to make it this long. Lakini mwanamke amelodiwa.
So maybe ni hapa hivi. Wasema 7:45 start, so ndaanza tu clock by the way. Saa zingine unaanza tu clock. Sometimes you can't even wait. Unaona? Umeona kama kuna sand hivi. Tuende 16 cubic yards. Then wacha niende. Oh no. Light ni red. Tuseme US Highway 12, tuende kwa Hinkman Pete to start the clock. Hapa ndo tunado job hii construction, hii barabara yote unaona hii wana improve. So naweza kuwa niko hapa hivi, I don't know what they want me to do exactly. Mwanaume ako na sand, so maybe that's what they want me to do. I don't know. Oh, huyu anaanzianga hapa. Huyu ni Rabo. Huyu ako hii side, mimi niko the other side. So I'll just go over there, check it out, see what they need. Alafu taanza hapa hivyo job. You're recording? Yes, I'm recording. Nimeona sand hapa hivi, labda wana scoop hii sand alafu wanaipeleka sijui wapi. So probably what I'll do, naingia hapa ndani kwa behind the barriers ama the cones, nione what they want me to do. Check, check, check everything. Check, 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 check. Yeah, watakuwa na scoop hii sand hapa hivi. So that's what I'ma do. I'ma do this. Oh, na load na hii sand. I knew it. I knew it. Somewhat. Hapa hivi. Hapo. I thought so. Mwanaume sasa alikuwa na so nimelodia lodia fast ndio hiyo. So I was right. Chelewa kidogo though. US Highway 12 Montrose, alafu hapa ni wapi? Sijui kama ni Montrose pia. Hickman Pete County 107. We bring it back, just come back empty?
I'm pretty sure, yeah. So we're going to be subcutting all the way to the end of the J barriers up there.
Yep.
We're going to bring back sand eventually, but not until we get down there.
Okay.
And then after that, we're going to bring back class 5.
All right, got it. Thanks. Copy? Copy that. So nachukua hii mchanga yote hapa hivi. Mwasha mataa, niko kwa highway. Sawa, ushalodiwa. Niangushe ma axle. Sasa tunakaa pit mdogo mdogo bana. Sema hivyo ndio job inakuwaga basi. Did you see that? Did you see that? Did you see that? Ngoja wasa watoke niingie kwa traffic lane. Wasa na job saa hii ni kama a little bit heavy traffic kidogo. So video leo itakuwa mrefu ni aje? Hata sikuwa nafikiria. Ikanaongea juu ya
Darren, it's still a mill and overlay, right, on this half as well? No. I'll reach out there and clean that, keep that asphalt clean.
hey, magari ni mob ni aje? How am I gonna get in the loop after your Chevy? 1, 2, 3. Come on Chevy, come on, come on, let's go, tuende. So hivi ndio kobaro hapa. So itabidi niende nipige loop. Wasema tutachukua mchanga mpaka hapa mahali hii roller iko. Hiyo roller. After roller we will ndio roller hapo, hiyo roller ya pink. So I'm gonna go straight, ni turn left, zime light, kisha turn left, niende kwa pit. Pit iko mbali by the way. Hapa tulidu hapa jana tushamaliza hii section. So maybe this is the last day ya hii job. I think so. I don't know how many trucks are here, ni mwana msemo mmoja. Sometimes tuko 5, sometimes tuko 4, tuko 3. Montrose. It's good to be home. Hiyo ndio nini ya hapa Montrose.
Itwaje? Slogan ama nini? It's good to be home, Montrose, Montrose. It's good to be home. Alafu natana hapa hivi kwa Mill Pond. Inaitwa 3rd Street South,
I'll be calm and all.
Zephyr Avenue.
We just gotta get a stretch here open, and then we'll fabric and we'll be coming in backwards.
Oh, pia amekam late kama mimi. What? Nafikiri ni jokes. Oh, lakini walisema hivyo, walisema 7. Hii ni breakfast yangu by the way. Two bars hizi. Protein bars. I mean, see the best thing lakini ni protein. Unaona? Ukitaka ku maintain weight lazima ukule vitu zile zinakufanya usisikie njaa. I can have more lakini sipige tizi. So musema my breakfast ni protein bars mbili. Alafu mpaka 12 ndio meal next. Alafu maybe 4 ama 6. So usiku ni kuna shida, mtoi lazima nimfeed. Sometimes lazima nikule chakula yake ndio aone nimekula, tunakula pamoja. Hiyo ndio trick siku hizi. Na my little one. Muwe kadishi alafu tunakula pamoja. Namwambia chukua spoon, anachukua spoon. Alafu mimi naonja pia anaonja. Amelearn sahi by the way. So, oh, pia the Shelly amekuja sahi. Ala, ana lights za green na orange.
Anything back, Dave? Yeah, you're good, Bob. Come back empty.
Kwa hivyo walikuwa serious, tusikuje mapema. I think ni juu hiyo giza. They didn't want to start working until giza iishe. So mnakuwa na privilege muone round trip ya job sasa. Kuna video imeendelea. Oh, huyu ni nani huyu? DI. Ama alikuwa hapa mapema. Ah, sasa nawajua. Ah, ngoso hawa. Maybe they were here mapema. Huyu amekuwa hapa mapema. Hao wote hao unaona DI DI. Denny Hugh Incorporated. Huyu son wake na mwenyewe ndio huyu Denny Hugh. Wako wawili. They must have been here earlier. I kind of knew it. Sijui ni kama mapema ama nichelewe, nikaona ah, you know what? Acha nichelewe tu. Waliniambia nianze 7:45, so I just did exactly what I was told to do. Sometimes unataka kuwa creative alafu unapata unajimess up. So train ilikuwa hapa, hapa ni railway crossing. Hii train inaenda mpaka California, hapo juu hapa ni West. Ni railway ya BNSF. BNSF ni kampuni ya inaoniwa na Warren Buffett. Berkshire Hathaway alinunua hiyo railway yote hiyo, ni kama Kenya Railway yote. Na hii iko America. Kuna mbili, kuna Canadian Pacific, alafu kuna Burlington North Santa Fe. Wali combine company, wali merge company mbili, akazibuy. Unaona? Msemo smart sana, you buy zile utility companies. Yani zile companies zina do business on a daily basis. So the train hizo move freight. Millions of tons of freight every day from port to port cities kama California to inland Chicago, Kansas, ama from New York, New Jersey to inland Chicago, Kansas, same thing. So I'll move nini tons and tons of hizi vitu. So naishia kwa Pete, si mbali sana, ka 5 minutes hivi. Hii job round trip ni kaa half an hour na rekodia the whole. So ndamalizia video tukirudi pale kuloadiwa tena if possible, kama if all goes well. So story ya leo ilikuwa hivyo. Ukianza life financially, kuna financial crisis. Hii niliborrow kwa mse fulani Mnigeria, akasema yes, ali arrange vizuri sana.
Get out of here till
Financial crisis, wameanza mapema wase, naona should have been here 7:30 or something. Financial crisis, alafu kuna financial insecure, alafu kuna financially secure, alafu after that tunakuwa na financial independence, alafu financial freedom. Five levels. Ni kama four levels, lakini ile ya first ni ile unaanza naye, ile foundation, first floor. First floor ni financial crisis, second floor ni financial insecure, uko na do but hiyo do itoshei, alafu ndio kwa financial secure, second floor. Third floor ni financial freedom, fourth floor ni financial independence. Hiyo ndio fourth floor, the four levels. Ona. Nikichukua four levels of value kwa Myron Golden, Musa wawili ya mwisho, by the way, I'm so sorry, siwezi think of it sahi, nafaa niandike chini. Alafu ukienda kwa nani, kwa Robert Kiyosaki, hii tuangalia ile the four quadrants, same thing.
Kama uko outside the box, the quadrant, you're in financial crisis. Kama uko inside unakuwa na nini? Inaanza na employee, alafu self-employed, alafu business owner, alafu investor. Same thing, four levels. Umeona? Niko very sure wase walikopiana, ndio walichange tu terms. They're not so creative, which is okay. I mean, use a different method to explain something common. That's good too. So pit ndio hii hapa hivi. So I don't really know where we are dumping. Hapa either channel 10 ama channel 4.
1820.
Ninue ma axle because I'm entering the pits. The pits. Ndio hivyo. I got sand. Where am I dumping the sand? Shasikia accent ya mtu si American.
You tell you if it's savable or?
I don't know what kind of sand. Like the other trucks. Kuna pile pale. Ni block kidogo apite. Acha niende anione. See what I got?
Is there any clay balls in it?
I'm not so sure. The other trucks are doing the same. Over there? There's over there?
See the pile over there?
Yep.
I'm trying to fill up that little water hole.
Oh, okay. So just dump it right there.
I don't dump it right here. Go all the way over there.
Got it.
Thank you.
Thank you. There's a back up. Oh, I'm block him, sir. I turn around. So he's trying to fill out the water hole. So nageuka hapa hivi alafu nizunguke. Ingia kwa pit. Na try kuwafundisha job pia, by the way. Ongea na ule mse ule ako hapa hivi kama yeye ndiye ako in charge sahi. Ana load, unaona? So unamuuliza utaka kumix material juu they might use this for something else, itakuwa recycle. You don't want to mix, kuna ile tunauziwa na kuna ile tuna bring. So somebody else might need just some, unaona, extra whatever sand a fill up shimo fulani hivi kwa hao yake. Hata kama achukue hii si ile unatumia kwa sababu unajua barabara kuna nini? Kuna specific type of sand inakaa kwa barabara. Lazima ikuwe filtered ama screened. Screen inamaanisha kichungi, kichungi, kichungi tongaje? Screened. Ile ndio hiyo ndio jina kizungu, sijui kichungi ni nini? Kichungi screened, yeah, screened sand. So kama ni sand ya barabara hii tonga granular select. Ina mawe mawe kidogo granular, alafu ni imekuwa I don't know the process anyway. Sababu ina keep barabara ikuwe stable. Jo hapa hivi jo au tumia sand kwanza in the bottom. Why? Why do they do that? Because nini, hii place ni very swampy, Minnesota, very swampy. So ukibring sand weke chini, ina stabilize the swampiness of the place. Mbona radio yangu sisikii? So truck moja ilikuwa hapa before mimi.
Where do you dump the common? Right here by me.
So ni kama amekam sahi, kama anauliza pia amekam sahi. So I'm trying to fill that hole. So I will back up. Leo kuna mvua kama jana. Oh. Amechanganisha bana.
Yo, what are you doing?
This part right here?
We're gonna be going west. I said that little water hole over there.
Okay, sasa. Copy. Hii place Za kuwa soft, so lazima nikuwe careful kidogo. Mwana hiyo sarakasi yote nafanya hapa sarakasi. So I'm trying to fill up the water hole. Niende back up as much as I can. Is it that stable? Make sure, like right here, I think. Pull forward kidogo because it's very suspicious hapo. Angalia gari, wewe buy gari mpya huyu mother. Kuna gari moja mzee akaiuza, aka trade in, akabuy gari mpya. Ni Volvo. Ndaambia bali du sasa, acha ni dump kwanza. Oh, yake na better design kuliko yangu. They learned their lesson. These guys has a better design than mine. Yangu iko na very stupid design. Wali improve. So job imeanza sasa, kila mtu anakama hapa hivi. Usikuwe na haraka ukidump, by the way, lazima umake sure place unakam ni soft enough. Usikuwe na haraka sana. Hii video imekuwa mrefu ni aje? Naimalizia kwa job site, by the way. So huyu mother alikuwa amebuy gari moja kama hii yangu. Alibuy kama tuseme a few months before me, 2020, maybe January ama May hapo hivyo. Aka pay off gari yake. So vile ali pay off, value ya gari ni kama maybe ilikuwa 200,000. So what she did ni hivi, alichukua gari yake hiyo hiyo mzee, aka trade in, aliwapatia hiyo gari. "Hey, here is my truck." Wakampatia value ya 200,000. The 200,000 ikaenda towards the new truck. So now her payment is only 100,000. She's only paying for 100,000. Unaona hiyo ni
Morning, Shelley.
aitwa Shelly, nimesikia morning Shelly. Nasikia hiyo. So alifanya hivyo, alikuwa na gari kama mimi ningedo hivyo, naweza peleka gari yangu saa hii niende ni trade in. Wanipatie value, whatever the value this truck has right now. Shapo hiyo value hivi ni put towards the new truck, which is kama 280,000. So Shelly amebuy truck brand new for $80,000. So payment yake ni kama $2,000 a month for maybe 2 years, alafu amalize hiyo loan. Unaona? Sababu kama ni 80,000 divide by 2, I mean 80,000 sema 60. Suppose alipa 2,000. 2,000 ni kama 12, 24, 24 ya pili 48, 48 ya ngapi? 96 hivi. 3 years ashalipa gari, asha pay off. Na gari ni mpya. If you want, you can do that. Naona, if you want, you can do that. Lakini Shelly ni mtu ameretire. She doesn't really want to have problems. Anataka tu gari moja ile iko almost paid off, alafu ameretire anyway, ana haraka. Naona hiyo ni retirement plan. Watu wake wote wameolewa, yeye ni grandma by the way, basically. Ni grandma. So when that happens, you save, you use the cost ya gari, unaitransfer kwa the new truck. Alafu unaikeep tu hapo, utakuwa sawa kabisa. That's what she did. Sasa hii payment yake labda ni 1000 a month. Unaona? But mimi, mi nani? I want another truck zero down. Asi zero down, yake 80% down. Sasa mimi na intention yangu si kuwa financially secure ama financial freedom. Mi na think financial independence. So I have to work my way to that nini. So mi siwezi uza hii truck sahi. Na siwezi trade in bado. Na trade in hii kama nina tatu zingine. Unaona? So I have to build that. So my strategy ilikuwa hivi, mi ni build truck fleet ya gari tatu, wife build gari tatu ama mbili, wife mbili ama tatu pia yeye. Tukuwe na gari 6. Alafu we drive two, alafu one of us akue, moja ikuwe float. Ile five zikienda job, moja ni float. Manager ama mi na drive moja ama wife ana drive moja. Alafu na manage madere. That was a game plan. Sijui kama wife alisahau, I don't know. So nasema, "Oh, I want to be a stay at home mom," nini nini. Emotions zilimchukua. Na ikifika hapo hivyo, by the way, nisemaje, what's a truck? Truck is a hey, acha ni try kwa hiyo word, ni word mingi sana. Truck ni depreciating cash flow. Unaona? Nimesahau hiyo jina. Ni kama it's a cash flow, depreciating cash flow producing asset. Inasema hivyo, eh.
Cash flow producing, a depreciating cash flow producing asset. No. Inasema hivyo, inasema hizo words kwa kichwa yangu, inasema hivyo sababu truck, it gets older every day na depreciate, but inakubring ya do haraka than kukuwa na hao rental. Kuwa na hao rental, kuwa consistent ni ile have more units. Sawa, musema hapa US mutaka 30 units. Nikibuy 30 units before niende Kenya, by the way, oh my goodness, you know what's gonna happen? Ndabuild hiyo hao ya Kenya in 2-3 months. Juu ya Kenya ya hapa States itani finance. So you have to build business ikupatie enough cash flow ya kuinvest to your next project. So mi sitaki sema ati this is the hill I'm gonna die on ya ku six trucks. No, ni cash flow na produce. I can even get the cash flow nipate 60 units, alafu niuze truck zote, ni liquidate, nibaki na moja tu ile ya kula happy raha raha. Umeona? Tumerudi sasa. Mnaona karibu sasa. By the way, how many minutes video? Almost one hour. DNE. So namalizia vida hapa hivi, tushalodiwa sasa. That's what I'm saying. So that's what Shelly did. Ni example, by the way. Una buy truck, unailipia 5 years, alafu unai trade in, the amount goes, the value goes towards the next truck. Alafu unachukua hiyo ingine, maybe 80,000. Probably she has cash. Alipe cash, no payment, zero down from the day one. You can do that too. No. But unfortunately, I didn't do that myself. So nafika hapa hivi, tuanze nini? Tuanze job ya saa hii tena. So naingilia hapa the same same job site. So we'll be doing this all day, basically same thing mpaka tumalize. Tuna move tu. Hii job haikaangi sana juu ni neighborhood. By 3 lazima tutoke hapa by 3 because people are coming back home. Unaona, hawataki kuinterfere na traffic. So tunatoa hii sand mzee, tuna bring sand mpya, alafu tuta bring gravel baadaye pia. Kampuni itwa New Look Contracting, NLC. Mwafanya job sana wasee. So namaliza vida hapa wasee maze. Hope mmeget your idea. In recap, financial crisis before uanze, financial insecure job ya kwanza, financial security hapo ni midway, alafu financial freedom, alafu independence, alafu freedom. Sawa, tulianzia vida hapa hivi, nikilodiwa tamalizia hapa basi. Sasa wasee maze, shukuru sana. Thank you for watching. Dakika hizi story nimesema leo kwa comment section ama kwa description. See you on the next video. Sasa najiona. Fanya add load kwanza. Where is my phone? Ni add load kwanza. Ndio hiyo ingine nime add. Sawa. See you on the next one basi wasee. Peace. I'm out.
Ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara.